Wakati tamasha la 19 la kimataifa la filamu za nchi za Jahazi maarufu kama ZIFF likiendelea katika eneo la kihistoria la Ngome Kongwe hapa visiwani Zanzibar, baadhi ya wafanyabiashara wanaofanya biashara zao kwenye eneo hilo wamekuwa na maoni tofauti, huku wengine wakisema limewalipa na wengine wakitamani limalizike ili waendelee na biashara zao kama kawaida.
Biashara ipo lakini sio sana, ni kidogo, kwa sababu inafanyika ni pale wageni wanapokuwa wengi, lakini wageni kama wakiwa kidogo ndo biashara nayo inakuwa inadorora kidogo. Kwa wengine walioanza toka limefunguliwa wanafanya biashara. Mimi mteja ni mteja, na wateja wangu wa Tanzania hapa hapa na wateja wa kigeni. Kwa hiyo mimi huwa naangalia mteja ambao akifika ile bei ambao nahitaji nauza, yani siangalii kwamba anatoka wapi, yani mimi huwa naamini mteja ni mteja.
Kwa sasa hivi biashara tulikuwa tunategemea high season ndio inaanza sasa hizi, lakini kwa kipindi hiki cha tamasha tulikuwa tunategemea pia tutapata biashara, lakini tamasha ya safari hii na ninavyosikia na la nyuma ni tofauti. Safari hii hamna biashara kwenye hili tamasha. Kwa hiyo sisi wenyewe wafanya biashara tunatamani tamasha liishe tu, kusudi tuendelee na biashara yetu kama kawaida, kwa sababu kama jioni wageni pale mlangoni inabidi watozwe kiasi cha fedha cha kuingilia humu ndani. Sasa wengine wageni wengine hawashindwa kuingia kwa sababu kuna kiingilio. Kwa hiyo tamasha likiisha watakuwa naingia free, hapo tutakuwa tunafanya biashara.
Kwa kusema kweli, biashara ni ngumu, sababu tamasha lenyewe halina shamra shamra, yani ni liko doro sana, yani limetulia sana. Miaka ya nyuma ilikuwa zuri, tofauti na mwaka huu. Sasa hivi kama limeshuka hivi. Biashara ndio hivyo tu, tunaendelea kwa kuwa tuko hapa muda wote, kwa hiyo tunaona kawaida tu. Hamna chochote kilichobadilika.
Hii ni siku ya tano tokea kuanza kwa tamasha hili lenye kauli mbiu "Hii ndiyo safari yetu", na mara nyingi wafanyabiashara hao wamekuwa na imani kuwa wakati wa tamasha hili ni wakati wa mavuno kwao, huku wateja wao wakubwa wakiwa ni watalii ambao wamekuwa wakija kwa wingi wakati kama huu. Kutoka katika eneo hili la Ngome Kongwe visiwani Zanzibar, mimi ni Peter Edson wa Mwananchi Digital.